Ni wiki kadhaa zimepita tokea wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wafanya lile tukio lao kubwa zaidi la uzinduzi wa jezi za msimu wa 2023 2024, na tunakumbuka ya kwamba uzinduzi wa jezi za Simba msimu huu ulifanyika kipekee zaidi mara baada ya kupandisha jezi kwenye mlima Kilimanjaro na kwenda kuzizindua juu kabisa kileleni kwenye mlima Kilimanjaro. Lakini pia kulikuwa kuna kibegi ambacho kiliweza kubeba jezi sita ambazo zilikwenda kuzinduliwa pale juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, na jezi hizo zilikuwa zimeandikwa majina ya viongozi mbalimbali kama vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia makamu wa Rais wa Tanzania, lakini kubwa zaidi ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Simba wakaona jezi hizo pamoja na kibegi viweze kuuzwa ili viweze kufanya kitu kimoja kikubwa cha maana kwelikweli. Sasa Simba wakaamua kuweka mnada wa kila mmoja aweze kutoa kiasi cha pesa ambacho wataweza kununua jezi hizo, na mnada huo umekwisha kumalizika huku Simba Sports Club kwa hivyo vitu saba ambavyo wameweza kuviuza basi wamepata zaidi ya milioni 29, kwa maana ya kwamba jezi sita pamoja na kibegi kimoja. Lakini kubwa zaidi ni jezi ambayo ilikuwa ina jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuuzwa kwa milioni 10. Lakini kibegi cha Simba Sports Club kile kilichokuwa kimebeba jezi zote kimeweza kuuzwa kwa milioni 2,500,000. Lakini jezi ya spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson imeweza kuuzwa kwa milioni 2,500,000. Lakini jezi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa imeweza kuuzwa kwa milioni 4 za Kitanzania. Lakini pia jezi ya makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango imeweza kuuzwa kwa milioni 3 za Kitanzania, na jezi ya rais wa Zanzibar imeweza kuuzwa kwa milioni 5 za Kitanzania. Lakini pia jezi iliyokuwa na jina la rais wa heshima wa Simba Sports Club Mo Dewji imeweza kuuzwa kwa milioni 2 za Kitanzania. Na hapo basi ukijumlisha unakwenda kupata milioni 29 ambazo zimeweza kukusanywa kwa ajili ya mauzo hayo ya jezi. Na Simba Sports Club wanawashukuru mashabiki wote ambao wameweza kuchangia katika suala hilo ambalo wao Simba wanasema ya kwamba wameamua kufanya mnada huo ili pesa zitakazopatikana basi kuna sehemu maalumu ambako zitakwenda kupelekwa pesa hizo. Hakika Simba wameweza kufanya kitu kikubwa zaidi na kuamua kurejesha ile pesa kwa jamii ambayo inatuzunguka. Ebana, hawa ndio wekundu wa Msimbazi Simba, na wameweza kuuza vifaa vyote ambavyo walikuwa wamepandisha navyo kwenye mlima Kilimanjaro, jezi sita zenye majina ya viongozi wa Tanzania pamoja na kibegi cha Simba Sports Club, vyote kwa ujumla vimeuzwa kwa milioni 29. Ebana, nini maoni yako kutokana na ubunifu ambao Simba wameufanya wa kuuza vifaa hivyo ili pesa itakayopatikana ikafanya shughuli maalum kwenye jamii inayotuzunguka? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zote za michezo na burudani kila siku masaa 24.